Ya, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Okay, unadhani ni kwa nini nao wasanii wa Kenya wamekuwa wakiwataki sana wasanii wa Tanzania? Kwa kipi sana walichokuwa wametuzidi hadi wanapata ujasiri wa kujinadi kwenye mitandao ya kijamii kama wao ni bora kuliko wasanii wa Kitanzania? Ukiacha Khaligraph, kuna msanii mwingine anaitwa Willy Paul. Yeye pia anatokea nchini Kenya. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video akijigamba na kujinadi kwamba wasanii wa Tanzania kazi yao ni kubeba vyuma tu, tena vyuma hivyo wanabeba bila malengo. Tena amekazia pale pale kwa kile alichokisema Khaligraph Jones kwamba Kenya ndo kuna wasanii bora wa hip hop. Msanii huyo ameendelea kwa kusema asifananishwe na msanii yoyote wa kutokea Tanzania kama vile Simba, Chui wala Tembo wala Alikiba. Huyo hapa msanii wa Kenya ambaye anaitwa Willy Paul, hebu muangalie na umtazame.
No rapper is bigger than Khaligraph Jones in East Africa, and no singer can sing better than Willy Paul. Willy Paul, you cannot compare Willy Paul to your Simba, your Chui, your elephant, your anything, your everything, your nothing. Huh? Watanzania wengi jameni, wasanii wenu chuma tu jameni, chuma ndio wanainua tu sana, ila mi nainua chuma kwa mpango eh. Hapa nikipiga simba wenu hapa kata. Simba unampiga mpaka anasema bucha. Mwingine yule mwingine walisema kubana nini? Kubana pua eh? Mbili, tatu, pa unasikia meow, meow, meow. Tafadhali tafadhali.
Okay, unadhani kwa wasanii wa Kenya kufanya vitu kama hivi, yani kuwadisi sana wasanii wa Tanzania, kutawafanya wafike sehemu fulani katika mziki wao? Hii unaionaje na imekaa vipi? Basi utashusha komenti yako hapo utatuambia. So subscribe, share, unyama.